Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amezungumza na wanamichezo mbalimbali mkoani Tanga ambao amewataka wadau kutambua wajibu wao na kutumia vyema fursa waliopewa kuendeleza michezo mbalimbali, kuachana na jukumu la kusimamia mikononi mwa serikali. Tupate taarifa na Hashimu.
Kauli hiyo ameitoa katika mkutano na wadau mbalimbali wa michezo, sanaa na utamaduni wakati wa ziara yake mkoani hapa. Amesema wadau wa michezo waliomba fursa hiyo wanao wajibu wa kubuni mbinu na kuweka mikakati ya kuendesha michezo badala ya kuilaumu serikali kwa kutowapatia misaada ya kujiendesha.
Habari, Utamaduni na Michezo ni mwandaaji na msimamizi wa sera na sheria katika sekta zote hizi nne. Lakini utaona kwamba kuna vyombo vingi sana vya habari ikiwa ni pamoja na magazeti, pamoja na redio, pamoja na televisheni. Hawa ndio wanaotekeleza sera na sheria. Kwa hiyo wizara haiwezi kwenda moja kwa moja katika kutoa fedha au kugharamia masuala yote ya habari.
Awali wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya wadau wamemweleza naibu waziri kuwa kudorora kwa baadhi ya michezo kumetokana na kukosa fedha za kununua vifaa vya michezo pamoja na ufadhili.
Wale walikuwa wachezaji wa zamani tunacheza kama bonanza. Ikifika weekend basi tunakwenda kwenye bonanza. Changamoto inatupata nyingine kwa ajili ya viwanja. Baadhi ya shule nyingine viwanja vya netball hakuna. Kiwanja cha Mkwakwani cha netball kimekufa.
Kuwe na namna ambayo serikali inajua na naamini inajua sana serikali kwamba ikitoa mwongozo kwamba mashirika yetu, taasisi zetu, makampuni mbalimbali.
Na jumla ya washiriki 120 kutoka